Mdau wa Bongo5 TV, najua time hii utakuwa unatusikiliza, kututazama, pia kuperuzi kwenye website yetu ya bongo5.com. Zote of course huwa tunawaheshimu sana, pia tunawajali sana watu wetu wa YouTube ambao kila siku tunawasisitizia kwamba ni lazima msubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 ili msiweze kupitwa na tukio lolote lile ambalo litakuwa limejiri. Kumbuka habari kubwa hapa ni zile za kisiasa, burudani, michezo pia na habari za teknolojia. Na leo kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz amekabidhiwa tuzo ya heshima nchini Tanzania. Hii ikiwa ni siku 5 tu zimepita baada ya kushinda tuzo mbili nchini Uganda, tuzo za HiPipo. Ikiwa ni siku 5 zimepita tangu Diamond Platnumz ashinde tuzo mbili za HiPipo nchini Uganda, msanii huyo maarufu zaidi barani Afrika amepokea tuzo nyingine maalum ya heshima, yani plaque, itwayo Nyota wa Mchezo, ambayo hutolewa na kituo cha redio cha Times FM kupitia kipindi cha The Playlist. Tuzo hiyo ambayo hutolewa mara moja kwa mwaka kwa wasanii wawili, yaani msanii wa kiume na wa kike ambaye amefanya vizuri kwa mwaka husika. Diamond amekuwa msanii wa kwanza kukwara tuzo hiyo kama msanii wa kiume. Vigezo vilivyowekwa na kipindi pendwa cha burudani cha Playlist kinachorushwa na kituo hicho ni jina la msanii kuchaguliwa kwenye kipengele cha Best International Act, yaani msanii bora wa kimataifa, Best Male Act, msanii bora wa kiume, Most Influential Act, msanii mwenye ushawishi, na Record Breaking Act, msanii anayevunja rekodi, kwenye segmenti yao ya Nyota wa Mchezo ambayo hurushwa kila mwisho wa mwaka. Kuna kutaja baadhi ya majina ya wasanii ambao wamefanya vizuri. Akizungumza baada ya kukabidhiwa tuzo hiyo, Diamond Platnumz ametoa shukrani zake kwa kituo hicho cha redio na mashabiki wake kwa ujumla kwa kuona mchango wake kwenye muziki wa Bongo Flava kwa mwaka 2017. Msikilize Diamond.
Kabisa nashukuru sana Times FM kwa ujumla, nashukuru sana Lil Ommy na The Playlist kwa ujumla. Interview ilikuwa nzuri sana, na kitu ambacho mara nyingi napendaga kufanyaga interview na Lil Ommy, sio mtu ambaye anakurupuka tu kwenye maswali, ni mtu ambaye anafanya research kwanza, anaangalia kitu gani akuulize ambacho wananchi wanataka kusikia. Sio yeye personal anataka kusikia, ila wananchi wanataka kusikia kitu gani, na anahakikisha kwa swali anakuuliza, basi mbali ya kukujenga, ukiwa na akili nzuri itakujenga wewe na kuijenga na kuisaidia industry nzima ambayo inasikiliza. Na kama interview leo naamini kabisa alikuwa anasikiliza watu wengi sana. Nashukuru sana.
Diamond anakuwa msanii wa kwanza wa kiume kupokea tuzo hiyo, lakini ni wa pili kwa kukwara tuzo hiyo baada ya Vanessa Mdee kukabidhiwa tuzo yake mwishoni mwa mwaka jana. Na of course, kumbuka hii tuzo inatolewa kwa wasanii ambao wamefanya vizuri ndani ya mwaka. Kwa hiyo hii tuzo ni ya heshima kwa Diamond Platnumz kwa kufanya vizuri kwa mwaka 2017. Na ikumbuke pia Diamond Platnumz wiki iliyopita amezindua albamu yake ya A Boy from Tandale ambayo pia imepata mapokezi makubwa sana barani Afrika. Ili usiweze kupitwa na chochote kile kupitia Bongo5 TV, kumbuka kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5, pia tufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram, jina ni Bongo5.